Sare za kijani za wanachama wa CCM zimetapakaa kila kona ya nchi Jumatatu hii, ambapo wajumbe wameshuhudiwa wakikusanyika na kuelekea kwenye vituo vya kupigia kura ya maoni kuwapata wagombea ubunge, udiwani na uwakilishi. Kwenye maeneo mbalimbali kumeripotiwa malalamiko ya kuchelewa kwa upigaji wa kura kutokana na uhakiki wa majina ya wajumbe kuchukua muda mrefu.
Tumekuja hapa kuanzia saa 2 kamili, tuko hapa tunasubiri tuanze uchaguzi. Kwa hiyo
Labda nini kinachochelewesha?
Kinachochelewesha sasa hivi ni uhakiki wa majina ya wagombea na wajumbe.
Kweli waliohakikiwa mlangoni ni wajumbe halali? Tumeelewana jamani eh? Manake mlishahakikiwa mlangoni, lakini bado mimi najiridhisha kama wote tu wajumbe nini halali wa mkutano huu.
Lakini maeneo mengine mchakato umeenda vyema, huku wajumbe wakiridhishwa na utaratibu uliotumika.
Zoezi kwa kweli limeenda vizuri, lina uwazi wa kutosha, kuna utulivu mkubwa, hamasa ipo. Kwa hivyo zoezi hili linathibitisha tu kwamba demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kubwa. Wanachama na wajumbe wamejitokeza kwa wingi sana. Kwa hiyo zoezi limeitikiwa vizuri sana, na sisi tumeshatekeleza, na mimi nimeshapiga kura yangu. Tunasubiri wajumbe waamue hatima yetu.
Kwa kweli matokeo ni mazuri, demokrasi imepita vizuri ndani ya kata ya Hananasifu. Wagombea wamejitokeza, wamejieleza vizuri, wamejinadi wiki iliyopita, na leo tumepiga kura vizuri kabisa.
Aliyoteuliwa kwa sababu ni mzoefu kwenye chama muda mrefu, alikuwepo kiongozi, kwa hiyo anakijua chama vizuri na imani atafanya kazi vizuri kutekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi.
Mkoani Kagera, upigaji kura umeenda vyema jimboni Bukoba mjini, huku aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Steven Byabato akivunja ukimya baada ya kutoteuliwa na chama chake.
Nimeenda asubuhi katika kituo ambacho ninatakiwa kupigia kura katika kata yangu ya Nshambya, mtaa wangu na tawi langu la Migera. Nimepiga kura kuwachagua, kuwapendekeza wale ambao naona wanaweza wakafaa kwenye nafasi ya udiwani pia na ubunge. Na mimi kama mbunge niliyemaliza muda wangu kwa Bukoba mjini, ambaye niseme nitakabidhi kwa atakayekuja, kwa sababu naamini atatoka Chama cha Mapinduzi. Niko tayari kushirikiana naye kwa 100%. Nitafanya kampeni ya kutafuta kura za Dr. Samia Suluhu Hassan za kutosha zitakazojaza masanduku yetu ya kura ifikapo Oktoba mwaka huu. Lakini pia nitashiriki kutafuta kura za mbunge wa Chama cha Mapinduzi Bukoba mjini, lakini pia kura za waheshimiwa madiwani, na naamini tutafanikiwa pakubwa.
Dosari zaidi zimeripotiwa kwenye kura za maoni za udiwani, mathalan mkoani Songwe katika kata Vwawa mjini, ambapo wagombea wawili wa udiwani wamegoma kusaini matokeo wakidai hawana imani na wasimamizi na wanajiandaa kukata rufaa.
Mimi sijasaini fomu ya matokeo kwa sababu uchaguzi uliofanyika hapa ni wa kirushwa mno. Maana watu wamenunuliwa kutoka nje na sio wapiga kura, kwa sababu kuna watu wengine wametoka Nambala wamekuja kupiga kura, wengine wamenunuliwa mitaani hapa hapa kwa sababu wamegundua kwamba kuna wapiga kura wengine hawajaja. Kwa hiyo wameenda kununuliwa watu mitaani kwa sababu wameona wajumbe fulani hawajaja. Ndio maana sijasaini mimi hiyo fomu. Naenda kukata rufaa, uchaguzi urudiwe. Na sina imani na wasimamizi.
Kolamu ya wapiga kura ambao walikuwa watarajiwa kupiga kura na waliopiga kura, sawa, haijavuka, iko chini, kwa maana kwamba watu hawajahudhuria wote. Ingekuwa imevuka, tungesema kwamba hapa kuna mamluki. Uwezo kumlazimisha mtu kasema sahi. Sisi tunaweka maboksi, tunapeleka kwa viongozi kule.
Makatibu matawi ndio wakurugenzi wa uchaguzi. Maanake tumepokea kitu ambacho kila mtu alikuwa anaona kwa macho. Na bahati nzuri tuliamua kila katibu na mwenyekiti wapange mstari. Kama hilo jambo lingeonekana mapema, tungeambiwa mapema. Lakini opposite yake tumesema kama amegoma kusaini isituletee shida. Sawa? Kwa sababu mambo yote toka mwanzo tumeyasolve kwa pamoja. Umeelewa? Saizi hapa tuanza kucheleweshana muda. Kama kuna jambo lolote, fomu hizi ziende kama zilivyo. Kama hajasaini mambo mengine yataendelea mbele.
Hali kama hiyo imeripotiwa nako Dodoma katika kata ya Kilimani iliyopo jimbo la Dodoma mjini, ambapo msimamizi wa uchaguzi ameamuru urudiwe Jumanne baada ya mmoja wa madiwani kugomea matokeo akidai kuchezewa rafu. Nurdin Selemani, Azam News.